Majina naitwa Jacqueline Ngonyani Msongozi, ni mbunge wa viti maalumu mkoa wa Ruvuma. Kama ulivyoniuliza kwamba mimi nilikuwepo bunge lililopita, ni kweli mimi nimemaliza kipindi changu cha miaka 5 iliyopita na sasa nimepata miaka 5 mingine. Kwa hiyo alichoongea Mheshimiwa Spika juu ya uapishaji kwa maana ya marekebisho ya taratibu na sheria iliyokuwa imewekwa ni sahihi kabisa. Tumeshiriki kuitengeneza hiyo sheria na kwamba wabunge sasa ambao wanateuliwa baada ya wabunge wengine kuapishwa wanaweza kuapishwa kwenye eneo lolote lile ambalo Mheshimiwa Spika atakuwa ametoa maelekezo liandaliwe kwa ajili ya maapisho hayo.
Labda kuhusiana na swala zima Mheshimiwa Spika alisema kuhusu wanawake, unalizungumzia vipi?
Ndugu mtangazaji, kwanza mimi nichukue nafasi hii kumpongeza sana Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Job Yustino Ndugai ambaye ni mbunge na ni spika ambaye mzoefu na amefanya kazi nyingi sana katika bunge hili toka mwaka 2000. Niseme tu kwamba katika masuala mazima yanayohusu wanawake, Mheshimiwa Ndugai amekuwa ni mtetezi sana wanawake ndani ya bunge. Lakini pia tumeshuhudia mara nyingi sana Chama cha Demokrasia na Maendeleo kimekuwa kikiwadhalilisha na kuwanyanyasa sana wanawake ambao wanatokana na chama chao, aidha kwa kuwawekea masharti mbalimbali ili waweze kupata nafasi ya ubunge, ikiwa pamoja na masharti ambayo yanawadhalilisha sana wanawake hao. Na hii imejidhihirisha wazi baada ya chama hicho wanawake 19 ambao ni wabunge wanaotokana na chama hicho cha Demokrasia na Maendeleo, wabunge wanawake wakiongozwa na Halima Mdee kuja na kuapishwa katika eneo la bunge. Yeye ameleta mambo tofauti kabisa na kwamba imejidhihirisha kwamba chama hicho sasa kinaonyesha wazi kama ni sakosi, aidha ni chama cha mtu, yani kama vile kampuni ya mtu. Haiwezekani katika hali ya kawaida wabunge ambao wameletwa kwa mujibu wa taratibu, kanuni na sheria na taratibu nzima za chama zimefuatwa, hatimaye yeye aje akanushe kwa sababu ameona kwamba wake zake aidha wapenzi wake hawajateuliwa, na ndio maana ameona kwamba hii sasa itakuwa haina maslahi kwake. Na niseme tu kwamba jambo hili sio jambo jema, sio jambo zuri, kwa sababu Mbowe akumbuke kwamba na yeye anatokana na wanawake. Bila wanawake na yeye pia asingekuwa Mbowe pale alipo. Kwa hiyo wanawake wana haki ya kuheshimiwa, wanawake wana haki zote za msingi kama wanawake, ili waweze kupata haki zao za msingi kama walivyo wabunge wa viti maalumu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Lakini pia ndugu mtangazaji, nikwambie jambo moja. Inawezekana kabisa Mheshimiwa Mbowe, unajua sisi wanawake tunapokuwa tunaingia kwenye swala zima la uzazi, wanawake huwa wanapata wakati mwingine kifafa cha mimba, wakati mwingine wanawake huwa wanaweza wakapata kichaa cha mimba. Kwa hiyo na mimi niseme tu kwamba inawezekana Mheshimiwa Mbowe katika hali isiyo ya kawaida amepata hangover na ugonjwa mbaya sana ambao umemkuta katika kipindi hiki cha uchaguzi baada ya kupigwa daflao kule kwenye jimbo lake, kwamba amekosa kushinda jimbo na sasa ana hangover ya uchaguzi na inampelekea kwamba pengine amekuwa affected psychologically, na ndio maana anafanya vitu vya ajabu ajabu. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba ninampongeza Mheshimiwa Spika kwa kukazia kwamba wanawake walioapishwa wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo wataendelea kuwa wabunge na sisi tunamuunga mkono na kwamba tunafurahi kuona kwamba spika wetu anasimama imara katika kutetea na kusimamia maslahi ya wanawake hao. Wanawake hao ni waombe na waheshimiwa wabunge wanawake wanaotokana na chama cha Chadema kwamba sisi wanawake wenzao tunaotokana na Chama cha Mapinduzi ambao ni wabunge tumeapishwa pamoja nao, tunasema tutakuwa nao bega kwa bega kuhakikisha kwamba haki zao wanazipata pasi na shaka yoyote.
Sasa.